Haleluya.
Amen.
Kwa tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kuendeleza uhusiano na kudumisha uhusiano na upendo kati ya sisi na yeye. Japo ya kwamba tulikuwa tumemkosa, tumekuwa tukikosa kila siku kwa siku, tumekuwa tukienda kinyume na makusudi yake, lakini yeye amekuwa ni Mungu wa rehema, amekuwa kila wakati akitukaribisha. Anasema hata kama dhambi zenu zimekuwa nyeusi ama nyekundu, lakini anazisafisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni Mungu wa rehema.
Amen.
Haleluya. Tunamshukuru Mungu pia kwa siku hii ya leo, mwezi huu wa leo, tarehe tena ya leo. Mungu ametupa neema ya kuingia mwezi huu wa sita tena kwa neema yake. Sema mwezi huu, mwezi wa habari njema. Mwezi wa habari njema. Mwezi huu, mwezi wa habari njema. Tunaanza kuugawa mwaka huu wetu, ni mwaka wa kudhibitika katika jina la Yesu.
Amen.
Nisema hii ni kama gari, nilikwambia ni kama basi ambalo linakwenda kwenye kudhibitika.
Oh yes.
Kwa hiyo kama unajua safari yako unataka kwenda sehemu fulani, unajua wale wafanya biashara unajua mzigo mzuri unapatikana wapi na anatafuta mzigo gani.
Yes.
Kwa hiyo anajua ni gari la aina gani apande ili liweze likamfikisha sehemu ambapo ile bidhaa anayoitaka inapatikana.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kama unataka, unajua bidhaa zako zinapatikana Uganda, maana unapanda magari yanayokwenda Uganda.
Yes.
Kwa sababu unajua kule ninaweza kupata. Kama inakwenda Dar es Salaam, basi unajua unapanda gari la Dar es Salaam, maana unajua ndiko bidhaa yako inapatikana.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Gari letu mwaka huu linakwenda kwenye kudhibitika. Mwaka wa kudhibitika. Mwaka wa kujengwa. Mwaka wa kuwa imara.
Amen.
Mwaka wa kudhibitika, maana yake kusimama katika ile nafasi ambayo Mungu amekupa na ukawa yule ambaye Mungu amekujenga uwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake kila kisicho halali, maana yake magugu yaliyoko ndani yako lazima yang'olewe. Kila aina ya jambo ambalo linakufanya wewe usionekane, usiwe yule ambaye Mungu amependa uwe, maana yake hicho kitu lazima kiondolewe katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwaka wa kudhibitika katika jina la Yesu.
Amen.
Isaya 61 tumesoma jana pia, na Mungu ameniambia niendelee kusoma leo kwa sababu ya lile ambalo amekusudia kusema. Mimi sina neno hata siku moja, Mungu ndiye ana neno kwa ajili yako na kwa ajili yangu pia. Haleluya.
Amen.
Unaweza ukaenda pale mara moja tukashirikiana pamoja tukaona Mungu anasema nini na sisi.
Oh yes.
Isaya 61 mistari michache ile ya mwanzo, Biblia inasema Roho ya Bwana i juu yangu kwa sababu amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao na hao waliofungwa baada ya kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji waliao, kuwaagizia hao walio katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu na mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huku ni kudhibitika. Maana kila ambacho hakikufanani, kila ambacho hakipo kama wewe unavyotakiwa upo, kila ambacho kimeharibu umbile lako, utu wako, ufahamike wewe ni nani. Kuna mambo mabaya yanakupata ni kwa sababu haujawa yule ambaye Mungu amekuumba uwe. Kwa hiyo ili uwe upate vile vitu ambavyo Mungu ametakiwa uvipate, maana ni lazima uwe kama vile Mungu alivyokutaka uwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua wakati mwingine tunashangaa. Kwa mfano niseme wazi, labda nitoe mfano, inawezekana sio mzuri sana, lakini ukienda kuna sehemu ambapo ukienda unakuta kuna wadudu ambao ni hawapendezi au hawafai, wako maeneo hayo. Kwa mfano labda ni sehemu ambapo labda machinjioni au sehemu ambapo kuna vitu ambavyo vimeharibika, utakuta nzi wanaopenda vitu vilivyoharibika wanakwenda na kuwa mahali pale. Kwa hiyo manake hata wewe ukiwa na lile jambo ambalo yule mdudu analipenda, manake yule mdudu atafatana na wewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu unacho kitu ambacho yeye anakipendaga. Inawezekana kile kitu sio sehemu ya maisha yako, lakini imeonekana kwamba kwa namna fulani umekumbana nacho au umepatikana nacho.
Kwa kujua ama kwa kutokujua, lakini vinafanya vitu vibaya, wale wadudu ambao si wapenda, kwa mfano nzi, wakakufuata. Kwa mfano, umebeba kitu ambacho kimeoza, lazima wadudu wale nzi lazima watakufuatilia, kwa sababu shida sio wewe. Vile vitu ulivyo navyo ndivyo vinavyofanya vinamvutia yeye. Lakini wakati mwingine ukiviondoa vile vitu ambavyo vinafanya wale wadudu waharibifu wasikufuate, hautakaa uwaone hawa wadudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinakufuata kwenye maisha yako, lakini ni kwa sababu ya vitu vya mfumo huo ambavyo vimeambatanishwa kwenye maisha yako, ambavyo vinakufanya wewe vitu vizuri visikufuate, bali vitu vibaya ndivyo vikufuate. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuwa tukiharibu kila nguvu za adui ambazo zimekuwa zikifuatilia familia yako. Tumekuwa tukiharibu na tukasema wiki hii tumetupa kile ambacho shetani alitupa katika maisha yake, katika maisha yetu, akaweka kwenye maisha yetu. Maana yake ni kwamba hivyo vitu vinafanya vitu vibaya viendelee kuonekana kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwamba kwa nini unatupa? Vinakuwa kama mzoga kwenye maisha yako, kuvutia vitu vibaya badala ya vitu vizuri kufuata maisha yako. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile lazima hivyo vitu viondoke ili wewe ukapate kuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Isaya anasema hapa, Roho ya Bwana i juu yangu kwa sababu amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Habari gani? Habari ya kufunguliwa kwao, ya kuwekwa huru, ya kutengwa na yale ambayo yamekuwa yakiwasumbua maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema mwezi huu, mwezi wa habari njema. Mwezi wa habari njema. Mwezi huu, mwezi wa habari njema. Luka 1 mstari ule wa 26. Luka 1:29, Biblia inasema 26, Biblia inasema mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi. Jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani mwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yale, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, atakuwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake, atamiliki nyumba ya Yakobo hata ufalme wake hautakuwa na mwisho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwezi wa sita, mwezi wa habari njema kwako. Haleluya. Iwapo umekwenda pamoja na sisi na ukafanya yale ambayo Mungu amekutangazia uyafanye kwa moyo mkunjufu. Ninajua kuna watu wengi wanaogopa macho. Kwa kweli macho ya wanadamu ni changamoto sana. Kuna watu wanaweza kushindwa kupita njia fulani kwa sababu ya macho ya watu. Kuna watu wanaweza asivae nguo fulani, kweli ninajua ni kwa sababu ya macho fulani ya watu. Kuna watu wasiweze kukaa sehemu fulani kwa sababu ya macho ya watu. Kwa hiyo wanaogopa macho ya watu. Watu watasema nini kuhusu maisha yao? Kwa hiyo hawajalishi hata kama wanachokisema ni sahihi ama sio sahihi, wanaogopa macho ya watu. Katika maisha ya sasa ni vizuri uamue maisha yako mwenyewe, unaishi vipi, unakwenda wapi, ili pale utakapoishi ujue kwamba ni maamuzi yako mwenyewe na sio macho ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu anaondoka hapa duniani ukiwa pamoja, hata kama imetokea kwa bahati mbaya wote kwa pamoja mmekufa, lakini kila mmoja anaenda kivyake vyake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mwezi wa sita malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Nazareti kwa bikira, mwanawali bikira aliyekuwa akiitwa Mariam. Huyu hakupata bahati habari njema tangu, ndio maana anafika anashtuka anasema, Salamu hizi ni za namna gani? Maanake sijawahi kusikia salamu, sijawahi kutokewa na malaika, sijawahi kutokewa na malaika. Hizi salamu ni za namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Mwezi huu ni mwezi wa habari njema kwenye maisha yako. Kila ambacho kimekuwa umekuwa ukikipata. Maanake kuna watu ambao maisha yao hawaambiwagi mambo mazuri, hawaambii mambo ya maendeleo, hawaambii mambo ya furaha, ni mambo ya huzuni. Ndio maana katika Isaya 61 anasema kuwahubiria wanyenyekevu habari njema, kuwaganga waliovunjika moyo. Hii ni habari njema kwamba wewe uliyevunjika moyo, Yesu Kristo anakuja kwa ajili ya kuganga. Habari njema wewe kugangwa moyo wako. Mioyo mingine imevunjika, haiamini baadhi ya vitu, haiamini baadhi ya watu, haiamini baadhi ya maeneo, kwa sababu imevunjwa na watu. Na waliovunja sio watu wa mbali, ni watu wa karibu, pengine ni marafiki, lakini ulimpa moyo wako, mwisho wa siku akauvunja kwa kufanya mambo ambayo wewe hukutegemea kuyafanya. Lakini B yake nikufundishe, usijaribu kumpa mtu moyo wako. Usijaribu kumtegemea mwanadamu afanye jambo linalopendeza maisha yako. Fanya wewe mwenyewe. Haleluya. Kwa hiyo Yesu Kristo ndio pekee unaweza kumpa moyo wako, maana hata uvunja. Anasema mwanzi uliopondeka hata uvunja, wala utambi uvukao moshi hata uzima. Huyu ndiye pekee anaweza kuchukuliana na maisha yako. Kwa hiyo habari njema ni kwamba wewe uliyevunjika moyo, Yesu yuko kwa ajili ya kukuganga. Wewe uliye mateka, habari ya kufunguliwa kwako inatangazwa kwamba uko tayari, kwamba unaweza kufunguliwa kwenye kila kifungo ambacho shetani amekufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni habari njema ambayo Mungu anakupa. Ni mwezi wa habari njema kwenye maisha yako. Na nitangaze kwamba habari njema ikufikie. Kila habari njema ikufikie. Habari za kukuvunja moyo zishindwe kwa jina la Yesu. Habari za kukatisha tamaa zishindwe. Mwezi huu wa sita, mwezi wa kupokea habari njema, habari ya kushinda, habari ya kufanikiwa, habari ya milango mipya kufunguliwa kwenye maisha yako. Anasema na hao waliofungwa, habari ya kufunguliwa kwao, kuwatangazia mwaka wa Bwana uliokubalika. Maana ni lini yale maombi yako ulikuwa ukiyaomba yanajibiwa lini? Nakwambia ndio mwaka ndio kipindi hicho kukuambia kwamba Mungu katika mwaka huu anayajibu maombi yako. Ndio maana tunasema ni mwaka wa kudhibitika. Maana yale mambo ambayo umekuwa ukiyaomba kwenye maisha yako, hili gari hili na kupeleka sehemu ambapo majibu yako yanapatikana. Kwa ni kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Haleluya. Kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika maana ni lini? Yale uliyokuwa ukiyatabikia utayavuna. Lini yale mambo ulikuwa ukisumbukia hayakuweko na faida kwenye maisha yako, lini faida inaonekana? Mwaka huu faida lazima uipate katika jina la Yesu. Na siku ya kisasi cha Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako watu wamesumbua maisha yako. Wako watu wametaabisha maisha yako. Wametumwa na yule adui kuhakikisha kwamba haulali usingizi, hauhemi. Kila siku anakuambia habari za asubuhi, kumbe sio kwamba ni habari za asubuhi, anafikiria kwamba mambo yale aliyofanya amefanya kazi kwako kiasi gani. Wale ambao wametumwa na adui kuhakikisha kwamba maisha yako hayawi ya furaha, Mungu anaweka kisasi. Maana yake kwamba kuna namna ambavyo Mungu ameweka kisasi kwamba wale ambao wanashirikiana na shetani waaibishwe kwenye maisha yako katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ni mwaka ambao Mungu anatupa tuutangaze. Lakini pia ni kuwafariji wale wanaolia. Huwezi kumfariji mtu anayelia kama kile alichokuwa anakililia hajakiona. Hawezi kumfariji mtu anayelia wakati lile jambo ambalo analililia linaendelea kupoteza. Sio wakati wa kumtia moyo, Lakini wako ni hapana, maanake kuna lazima lile jambo alikuwa anakililia analipata katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakina Mariamu na Martha walikuwa wanalia, manake ndugu yao Lazaro amekufa, wakawa wamekosa matumaini. Lakini anasema Yesu akamwambia, msilie, huyo mwenye ufufuo na uzima yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale mambo unayolilia, huyo mwenye uwezo wa ufufuo wa kuyafufua yale yaliyokufa yuko hapa, anaweza kuyafanya tena yakawa mapya katika jina la Yesu. Kwa wewe uliao, Mungu yupo kwa ajili ya kukufuta machozi, kukupa faraja. Maanake faraja ni kufurahi, faraja ni kufurahi. Faraja maanake akupe uchangamfu tena, maanake anakupa replacement, maanake kile kitu kinachokupa uhuzunike, maanake kimeondoa faraja, kimeondoa huzuni, kimeleta huzuni kwenye maisha yako. Maanake ile huzuni inaondolewa kwa kuletwa faraja. Haleluya. Kwa hiyo faraja lazima ingie katika maisha yako. Kila aina kilio kwenye maisha yako yaondoke, kiondoke kwa jina la Yesu. Kila kinachosumbua akili yako kiondoke katika jina la Yesu. Kuwatangazia hao walio katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu. Taji ya maua, taji ya furaha, taji ya sherehe, taji ya kustarehe, taji ya... Kuna maeneo mengine hata furaha hajawahi kuvalishwa mtu taji kwenye hiyo nyumba. Iwe ni kwenye elimu, yaani kwenye nyanja zozote hakuna taji iliyofika hapo nyumbani kwenu. Iwe ni jambo lolote lile, hakuna mtu aliyepongezwa, hakuna anayetambulika, hakuna mwenye sifa njema. Katika jina la Yesu nafungua milango ya taji,
Amen.
ya medali, ya kombe.
Amen.
Iwe ni ubarikio, iwe ni graduation, sio ya kindergarten, ya vyuo vikuu.
Amen. Oh yes.
Taji ifike huko nyumbani mwako, taji ifike.
Amen.
Kila ambacho kinazuia taji isifike, katika jina la Yesu kiondolewe kile, taji kufikie kwa jina la Yesu.
Amen.
Mwezi wa habari njema ninakwambia, upatwe pakwe mafuta ya furaha badala ya maombolezo.
Amen. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unapopakwa mafuta ya furaha, maana yake unaondolewa kwenye maombolezo. Unaondolewa kwenye vile vitu ambavyo vinakupa kulialia kila wakati. Mara watoto wanakusumbua, mara sijui nini kinakusumbua. Mungu anakupaka mafuta hayo kukuondoa kwenye ile maombolezo. Unajua mtu anayeomboleza ni tofauti na mtu anayelia. Mtu analia anaweza kalia mara moja akanyamaza. Maombolezo yako rohoni. Mtu anahuzunika miaka nenda rudi, kwa sababu kile kitu kisio leo tu kipo kinaendelea, sio cha jana, bado kipo kinamsumbua kwenye maisha yake. Kwa hiyo kilio kimekuwa maombolezo, yanaendelea kwa siku kadha wa kadha tu. Maanake kilio kilianza na kilio, lakini vikaendelea maombolezo. Maanake kile kitu bado kiko pale pale, hakuna hali yoyote iliyoleta kubadilisha lile jambo. Haya maombolezo, Yesu anakupa mafuta, mafuta ya kuondoa maombolezo. Anakupata kama mafuta ya shangwe na furaha. Maanake kila kinacholeta maombolezo kwako kinaondoka katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Vazi la sifa badala ya roho nzito, upate kuitwa miti ya haki. Haleluya. Upate kuitwa miti ya haki. Tulisoma juzi na tumekuwa tukizungumza katika ile Zaburi ya kwanza, nafikiri mstari wa 3 pale. Biblia imesema wazi kabisa kwamba wewe utakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, vijito vya maji, unaozaa matunda yake kwa majira yake. Unaweza usifahamu maana ya kusema utakuwa kama. Ukisikia mtu anakuambia utakuwa kama, maana yake wewe hauko hivyo. Maana kuna namna, kuna nguvu inayokuja ili wewe uwe kama kile. Kwa hiyo utakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Maana hapo ulipo hauko katika vijito vya maji. Hapo ulipo hakuna chemchemi wala dalili zozote zinazokuletea hali ambayo tunaisema kwenye maisha yetu kwamba itatokea kwako. Kwa mfano, unajua uko jangwani, unaambiwa hapo utapanda na utavuna, Hakuna maji, hakuna mvua. Lakini unajua kabisa kwamba kwa sababu Mungu anasema utakuwa kama, maana hapo unawezekana ni jangwani, lakini utakuwa kama mtu ambaye yuko kwenye maji mengi, anapanda mazao, lakini hakuna siku manake mazao yake kila siku yananawiri, lakini utakuwa jangwani. Kwa hiyo usiangalie mahali ulipo. Mungu amesema utakuwa kama mti uliopandwa kwa Bwana, manake unaweza kustawi popote pale ulipo. Isaka katika Mwanzo 26 alikwenda Gerari kule, ni nchi ile ambayo alikuwa anapita tu, ni nchi jangwa, lakini Mungu anasema kwamba alipanda mazao, ni nchi ya ugenini, sio nchi yake, lakini alifanikiwa kuliko kawaida. Mpaka wale watu wa mahali pale wakamuuliza, inawezekanaje wewe kufanya mambo haya? Lakini haijalishi mahali ulipo, Mungu amesema utakuwa kama mti uliopandwa. Amini ya kwamba bila kujali cheo chako, bila kujali elimu yako, bila kujali ujuzi wako, bila kujali kabila lako, utastawi popote pale ulipo katika jina la Yesu. Popote pale ulipo utastawi katika jina la Yesu.
Amen.
Ni mwezi wa habari njema. Habari za furaha zitawale kwenye nyumba yako. Habari za furaha zitawale kwenye maisha yako.
Amen.
Wale wote ambao wamekuwa wakileta habari mbaya wafungiwe nje.
Oh yes.
Waruhusiwe wale wenye habari njema tu kwenye maisha yako katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Asema Bwana wa majeshi, kila habari mbaya ifungiwe nje.
Amen. Oh yes. Amen.
Habari njema itawale kwenye familia yako.
Amen.
Habari ya kufaulu, habari ya maendeleo, habari ya afya njema, habari ya kufunguliwa kwako wewe ambao umefungwa, habari ya watoto wako kuwa na mwelekeo katika jina la Yesu, habari ya uponyaji wako juu ya ule ugonjwa unaokusumbua, habari ya kutolewa kwa wale mateka, kwa wale ambao wametekwa, wale waliofungwa vifungo vya giza.
Amen. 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 Oh yes. Amen. Amen. Oh yes.
Ninatangaza habari njema kwenu, habari ya kufunguliwa kwenu. Wale walio katika giza, mwanga uwazukie. Ni kipindi cha habari njema kwenye maisha yenu katika jina la Yesu.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hesabu 14 mstari wa 36 37, Biblia inasema, kisha hao watu ambao Musa aliwatuma wapeleleze nchi walirudi na kufanya mkutano, watu wote kumnung'unikia kwa walivyoleta habari mbaya juu ya nchi. Watu hao walioileta habari mbaya ya nchi wakafa kwa tauni mbele ya Bwana. Kuna watu ambao unategemea kwako wanaleta taarifa nzuri, lakini wameleta taarifa mbaya. Sasa imefika mahali Musa aliwatuma watu kupeleleza ile nchi, watu wanakwenda kule baada ya kuleta taarifa nzuri, kwa sababu ya matakwa yao na fikra zingine, wanaleta taarifa mbaya. Sasa imefika mahali watu wamefikwa na hofu kwamba tunakwendaje sehemu ambayo ni kukame, sehemu ambayo ni kubaya, sehemu kwenye maadui, watu wenye nguvu kuliko sisi, tunaendaje huko? Yaani wewe hata mwenyewe ukisikia sehemu nao kwenda kwanza utoshei, unaendaje humo? Kwa elimu amekuzidi, kwa nguvu amekuzidi, kielimu, kwa kila kitu amekuzidi, alafu unakwenda kushindana nao. Manake ni habari mbaya imeletwa kwa taifa, taifa limenungunika. Kwa hiyo Mungu hapendi watu wote wanaoleta habari mbaya. Unaona hawa Mungu aliwapiga kwa tauni. Ukisoma katika ile Hesabu 13 ndo utajua mahali ambapo Musa alipowatuma wale watu kwenda kuipeleleza nchi. Haleluya. Biblia inasema katika Zaburi ya 112 mstari wa 7, hataogopa habari mbaya, moyo wako imara ukimtumaini Bwana. Yeremia 29 mstari wa 23 anasema habari za Dameski, habari wametayarika na Arpadi pia, maana amesikia habari mbaya, wameyeyuka kabisa, huzuni iko baharini, haiwezi kutulia. Maana kuna namna ambavyo habari njema mbaya zinaweza kuletwa kwenye maisha yako ikafanya maisha yako yasitulie, ikawa kama bahari inayosukasuka, bahari iliyochafuka. Unakuwa akili yako haijatulia kwa sababu ni habari mbaya uliyosikia. Kuna watu wamefanya vitu vibaya sana kwenye maisha yako kwa kuambiwa habari mbaya tu.
Ndugu yako amefanya hivi, mume wako amefanya hivi, mke wako amefanya hivi. Fanya maamuzi mabaya kwa sababu ya kupata habari mbaya. Na habari mbaya inaletwa na watu wa ajabu tu. Kuna watu wanatoka wambea duniani. Ni watu ambao wanapeleka habari zisizo rasmi kwa watu husika. Shetani pia anawatumiaga watu namna hii. Hao wenye habari mbaya katika jina la Yesu wasikufikie. Mungu akulinde katika jina la Yesu.
Amen.
Upate habari nzuri mwezi huu ukanawiri.
Amen.
Habari nzuri zinakupa uchangamfu wa moyo.
Yes.
Habari njema zinakupa nguvu. Habari njema zinakupa kujiamini. Habari njema inakupa kufurahi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Habari njema zikupate mwaka huu.
Amen.
Habari njema zianze mwezi huu.
Amen.
Mwezi wa 6 malaika Gabriel alitumwa na Mungu kupeleka ujumbe kwa Bikira Maria. Habari njema hizo zikufikie na wewe.
Amen.
Mungu amenituma nami jioni ya leo wakati huu wa sasa hivi. Usikie habari njema kwamba habari ya kufunguliwa kwako, habari ya kuwekwa huru kwako, habari ya kuwekwa imara, habari ya kusitisha yale maombolezo kwa wale wanaolia, kusitisha vile vilio vyao, wale waliopotea kuiona njia yao tena, wale katika giza wafunguliwe tena, vifungo vya giza wafunguliwe katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo. Popote pale ulipo, Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu. Habari njema itawale nyumba yako, maisha yako katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Ninafungua mlango wa habari njema katika jina la Yesu. Amen.